Atakayefuatia katika wazungumzaji ni Sheikh wetu Abu Saleh Ayman, anakuja kuzungumzia ad-da'watu salafiyya wasatun baina al-ghuluwi wal-jafa wa baina al-ifrati wat-tafrit. Tafadhal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunaofahamu kwamba katika zama zetu hizi ulinganizi umekuwa ni mwingi na kila mtu analingania lile analoliona ni haki. Dawa, malinganizi ya watu imekuwa ni wengi, lakini pia na walinganizi wamekuwa ni wengi. Sasa iliyokuwa la wajibu kwako wewe Muislam ni kufuata ad-da'watu salafiyya, li'annahu hiya ad-da'watu al-wasatiyya, kwa sababu ni da'wa ya kati na kati, baina al-ghuluwi wal-jafa, baina ya kuchupa mipaka na kuzembea. Dawa ni nyingi sana, na da'watul khawarij, dawa al-murji'a, kuna al-mu'tazila, kuna asha'ira, kuna sufia. Kwa walinganizi ni wengi, kuna ar-rawafidha. Kwa dawa ni nyingi sana. Kwa hiyo yatakiwa wewe ufate ad-da'watu salafiyya ambayo iko kati na kati baina ya hizi dawa zingine. Anasema al-Imam al-Auza'i rahimahullah, ma min amrin amara Allah ta'ala bihi illa 'arada ash-shaytanu fihi bi khaslatayn, hakuna jambo lolote ambalo analiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa shaitan ataliingilia kwa mambo mawili, al-ghuluw au at-taqsir. Ataliingilia kwa kukufanya wewe mwanadamu uchupe mipaka katika jambo hilo, yani uzidishe pale alipoamrisha Allahu tabaraka wa taala, au atakufanya uzembee katika lile jambo ambalo ameliamrisha Allahu tabaraka wa taala. Hii ni kazi ya sheitani. Sasa mimi nitazungumzia baadhi ya nukta ambazo hii da'wa, ad-da'watu al-mubaraka, ad-da'watu salafiyya, ambayo imekuwa kati na kati baina ya da'wa zingine. Kutataja kwa haraka haraka kulingana na muda ambao niliopewa. Muda ni mchache na mada ni nzuri na ni muhimu sana, hasa hasa kwa wakati huu ambao ulinganizi umekuwa ni mwingi na walinganizi wamekuwa ni wengi na wanalingania katika adhalala. Ama tukizungumzia katika haki ya manabii, ad-da'watu salafiyya wasatiyatun baina da'wati as-sufiyya wal-qutubiyya. Da'watu salafiyya, ad-da'watu al-mubaraka, iko kati na kati baina ya da'wa ya masufi na baina ya da'wa ya al-qutubiyya. Al-qutubiyya mwanzilishi wake ni Sayyid Qutb. Amma sufia wao wamechupa mipaka katika jambo la manabii, katika upande wa manabii pale Waliposema ya kwamba inafaa kufanya tawassul, kuomba kwa kutumia cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tawassul bijahi nabii sallallahu alaihi wasallam, kufanya tawassul kwa cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa as-salafia wakawa na kati na kati, wakasema kwamba at-tawassul bijahi nabii sallallahu alaihi wasallam hiya at-tawassul al-mamnu' bal hiya bid'atun, kwamba kufanya tawassul katika cheo cha Mtume Muhammad sallama, jambo hili ni bid'a na ni uzushi. Kwa tunaona hapa sufia wamefanya ghuluw katika at-tawassul min al-anbiya. Amma al-qutubiyya, wao Sayyid Qutb yeye amechupa mipaka kwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Sayyid Qutb anamtwani Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam kwamba yeye ana taasub pale alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie msaidizi, amjalie waziri. Yani Musa alimuomba Allah tabaraka wa taala amjalie waziri, kisha akambainisha waziri huyo akasema Haruna akhi, Haruna ambaye ni ndugu yangu. Sasa Sayyid Qutb, Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze yeye, akatumia hii aya na hii dalili ya kwamba hapa Musa alayhi salatu wassalam kumuomba Allah tabaraka wa taala waziri, akambainisha kwamba hawe ni ndugu yake ambaye ni Haruna, sababu Haruna alikuwa ni ndugu yake na Nabiyullahi Musa. Sasa yeye akasema kwamba hapa Nabiyullahi Musa ana taasub. Tunaona kwamba hapa Al-Qutubiyya wamefanya ghuluw na ad-da'watu salafiyya ikawa ni kati na kati. Ama katika upande wa masahaba, ad-da'watu salafiyya hiya wasatiyatun baina ghuluwi ar-rawafidha wa jafai al-hajawira. Da'watu salafiyya iko kati na kati katika upande wa masahaba, baina ya kuchupa mipaka kwa ar-rawafidha. Marawafidha, ash-shi'atu ar-rafidha wamechupa mipaka katika upande wa masahaba. Namna gani wamechupa mipaka? Wamechupa mipaka kwa kuwakufurisha masahaba. Wanamkufurisha Abu Bakar radhiyallahu anhu, wanamkufurisha Umar ibn al-Khattab, wanamkufurisha Uthman ibn Affan, kama ilivyopokelewa kutoka kwa wanawachuoni wao wakubwa, kama alivyosema al-Muhaddith al-Jalil Abu Nasri Muhammad bin Mas'ud ibn Iyashi katika tafsiri yake Tafsirul Ayashi. Ni tafsiri ambayo wanaitegemea sana Mashia, Tafsirul Ayashi. Ametaja sanad, sema an Hannan ibn Sudaira an abihi an Abi Ja'far alayhi salam qala kana an-nasu ahla riddatin ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa thalatha, kwamba watu waliritadi baada ya Mtume Muhammad sallam kufa isipokuwa watu watatu. Faqultu, nikasema waman thalatha, ni wakina nani hawa watatu? Qala al-Miqdad ibn al-Aswad wa Abu Dharr wa Salman al-Farisi. Yani hawa watatu al-Miqdad ibn al-Aswad na Abu Dharr na Salman al-Farisi, hawa ndio hawakuritadi baada ya kufa Mtume Muhammad sallam, ila Abu Bakar na Umar na Uthman hawa na wengineo katika masahaba. Mashia wanachupa mipaka katika upande huu na kusema kwamba wao masahaba waliritadi na kurudi katika ukafiri baada ya kufa Mtume Muhammad sallam. Ama ad-da'watu salafiyya, dawa hii inatufundisha kwamba as-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote walikuwa ni waadilifu. Ama wao alhajawira, wao wamechupa mipaka au wamezembea katika baadhi ya sunna za masahaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kwamba sisi tufuate sunna za al-khulafa'ir rashidin, Tufuate sunna za makhalifa waongofu. Lakini wao Alhajawira wakaja wakasema kwamba adhana ya pili ya siku ya Ijumaa ambayo alianzisha Uthman ibn Affan kwamba hii adhana ni bid'a. Kwa tunaona kwamba hapa Alhajawira nao wamezembea katika amri ya Mtume Muhammad sallama katika upande wa masahaba. Kwa ad-da'watu salafiyya bado inakuwa wasatiyya katika upande huo baina Alhajawira na Ash-Shi'atu Rafidha. Ama katika upande wa wanawachuoni ya da'watu salafiyya wasatiyya baina ghuluwi ansari sunna, da'watu salafiyya ad-da'watu mubaraka iko kati na kati baina ya kuchupa mipaka kwa ansaru sunna, kwani hawa ansaru sunna wamewatani maulama, bali maulama wa sunna wamekuwa hawana adabu kwa maulama wa sunna ambao wameisimamia sunna na kuitangaza sunna. Hawa ansar sunna wamewatani maulama hawa ambao wamefanya kazi hii, kama walivyomtani Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Muhammad Aman al-Jami walivyowatani hawa wanawachuoni. Ama salafiyuna wao wamekuwa wasatuia katika upande wa maulama wa sunna, wao wanawatetea maulama wa sunna, wanawadafi maulama wa sunna, wanawaheshimu maulama wa sunna. Hii ni ad-da'watu salafiyya. Lakini ansaru sunna wamekuwa kinyume, wanawadafi maulama wa bid'a, kama tulivyomsikia Salim Barahiani akimdafi Sayyid Qutb, ambao tumeona huko nyuma kwamba anamtwani Nabiullahi Musa, yeye akawa amemtetea Sayyid Qutb.
Naam ya Sheikh.
Kwa tunaona kwamba da'wa yetu ya mubaraka da'watu salafiyya ni wasatiyatun baina al-ghuluwi wal jafa. Jazakumullahu khair.
Wa iyak. Sheikh wetu Ayman Saleh, Allah amlipe kila la kheri kwa alichotuhudhurishia hapa, pamoja na kwamba ukiangalia mada yake kama vile hajazungumza, ila kwa kile ambacho amekizungumza sisi tumekielewa, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tunufaike nacho, na ajalie kwa kile ambacho ametufikishia kiwe ni katika sehemu ya mema yake katika mizani yake ya mema siku ya Kiyama. Kwa tumeona kwamba as-salafia da'watun wasatiyya baina al-ghuluwi wal-jafa. As-salafia ni da'wa ya kati na kati, kati ya kuchupa mipaka ukazidisha zaidi ya kile ulichoamrishwa au ulichokatazwa, na kati ya kuacha kabisa kufanya au kuzembea. Na mifano aliyotutolea miongoni mwayo ni kati ya masufi na al-Qurtubiyya. Qurtubiyya. Kwa tumeelewa kwamba masufi wanafanya ghuluu. Miongoni mwa ghuluu wanazofanya ni kumpa cheo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam au manabii wengine ambacho Allah hajampa cheo hicho. Kwa hiyo umefanya ghuluu. Ama ukija kwa Maqurtubi, hawa wanamnyima mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa na haki na daraja aliyopewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa manhaju salafi yenyewe ipo katikati, hawampandishi zaidi mtume zaidi ya cheo chake, wala hawamnyimi haki yake aliyopewa. Hapa ndio sisi tupo katikati. Ndio maana ya kwamba da'wa salafia wasatiyatun baina al-ghuluwi wal jafa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atubakishe katika hii da'wa salafia.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.